Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili.
Say, Lord Jesus, I thank you.
Katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya somo hili.
Thank you, Lord Jesus, for this sermon.
Kwa jina la Yesu ninakushukuru.
The name of Jesus, I thank you.
Pamoja na kujua somo hili leo, lakini ulinilinda kwenye hali ya maisha ya ardhi ninayoishi, pasipo mimi kujua.
Together know this sermon today. You have watched over me in life situation, of the land where I live, without my knowledge.
Ulinilinda, ulinilinda na sikuangamia.
You watched me. You watched over me. I did not perish.
Mungu ninakushukuru kwa sababu hukuniangamiza, hukuniangamiza pamoja na waovu, bali umenilinda na kunipigania katika jina la Yesu.
Father, I thank you because you did not let me perish. You did not allow me to perish together the wicked, but you have guarded me and fought for me. In the name of Jesus.
Bwana Yesu, ninaomba damu yako iliyomwagika msalabani ianze kutakasa, iondoe kila nguvu ya kipepo, nguvu ya giza yoyote iliyokuwa imejificha, iliyokuwa imejificha kwenye ardhi, hali yoyote mbaya ya kiroho kwenye eneo langu la maisha, eneo la biashara, eneo la kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lord Jesus, I ask for your blood shed on the cross to sanctify, to remove every power of demons, power of darkness, any that was hiding, on the land, and bad spiritual condition in my spiritual life, business, job. The name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus.
Bwana Yesu, naomba utume damu yako, peleka damu yako, peleka damu yako, peleka damu yako kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo.
Lord Jesus, send your blood. Send your blood. Send your blood. Send your blood. In any area. In the name of Jesus.
Damu yako iende kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, ikaharibu na kusambaratisha kila nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Your blood to go to every area, to destroy and scatter every power of darkness. In the name of Jesus.
Nguvu za giza zozote, nguvu ya giza yoyote, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu iende, naachilia damu ya Yesu iende ikaharibu kila nguvu za giza kwenye eneo naloishi kwa jina la Yesu.
Any power of darkness, any power of darkness, and this blood of Jesus. I send the blood of Jesus to go. I send the blood of Jesus to go, to destroy every power of darkness in the area where I live. In the name of Jesus, I send the blood of Jesus.
Ninapeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye kona yoyote, kwenye eneo lolote, kwa damu ya Yesu.
I send the blood of Jesus in every corner, to any area, by the blood of Jesus.
Peleka damu ya Yesu kwenye kona yoyote, kwenye ardhi yako.
Send the blood of Jesus to every area where you live. Apply the blood of Jesus. If you're all over the world, it's time to send the blood of Jesus in your resident, in your habitat, where you live. Send the blood of Jesus.
Peleka damu ya Yesu Kristo. Sauti yako iwe ya moto, sauti yako iwe ya mamlaka.
Send the blood of Jesus.
Kila eneo lolote ambalo linatumikishwa na nguvu za giza ili kuua maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Any area that being used by the power of darkness to destroy your life, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Send the blood of Jesus. Send the blood of Jesus. Peleka damu ya Yesu eneo uliozaliwa, eneo unapoishi, peleka damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu kwenye chumba chako, sebuleni, kwenye eneo la biashara, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye ardhi ya nyumbani kwako. Natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi iliyojaa nguvu za giza, napeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kila mahali palipo na nguvu za giza, palipo na vifungo, palipo na umasikini, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kila mahali, iende kila kona. Achilia damu ya Yesu ikomboe ardhi ya nyumbani mwako, ikomboe ardhi ya biashara yako. Peleka damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu iende kuteketeza, kuharibu kila nguvu za giza kwenye hiyo eneo, kwenye hiyo eneo, kwenye hilo shamba, kwenye hiyo shamba. Achilia damu ya Yesu, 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 kuharibu kila ushirikina, kuharibu kila matambiko, kuharibu kila uganga, kila madhabahu. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Peleka, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye shule Soma, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye ile shule ya msingi uliyosoma, peleka damu ya Yesu. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kwenye shule ya sekondari uliyosoma, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kwenye chuo cha kati ulichosoma, kwenye chuo kikuu ulichosoma, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu kule kijijini, tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kisima cha kijiji, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kwenye mto, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu kule shambani, tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo tunaituma kwenye makaburi ya mkoa, kwenye makaburi ya ukoo, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye kaburi lolote ambalo linahusu maisha yako, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye makaburi ya familia, tuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye lango la kuingilia, kwenye lango la kuingilia, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye jalala, kwenye shimo la taka hapo nyumbani kwako, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu, tuma, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye pango lolote waliolitaja jina lako, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, damu ya Yesu mahali popote, mahali popote ambako walilitia jina lako, waliitia nafsi yako, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu kila eneo.
Yes. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu mahali unapoishi, ulipozaliwa, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iende kila mahali, kila kona, mahali popote.
Monitoring spirits ambao wanaongea na wasikia kwa sauti, wako wane, alafu anaamuru nyoka aje nitupie macho mchanga kwenye macho na mate kwenye asiwaone wasikia.
Unawaona? Unasikia live?
Nasikia live.
He can hear voices.
Kama unavyosikia hapa kwenye speaker.
Yes.
Eh?
Yes.
Na nini unakwambia?
Nasikia kwa sauti, nani, kwa masikio yangu. Wanaamuru nyoka aje nitemee mate na spiritual wife ya aje kitandani.
They command a snake to come and spit on him.
Na macho yako yanashika.
Siwezi kuona mbali. Sasa nakuona.
He can't see far.
Nilikuwa hapa lakini nilikuwa pale sikuoni. Sorry. Nilikuwa pale sikuoni. So I cannot drive. Siwezi nikaendesha.
Huwezi endesha.
Siwezi kuendesha, siwezi kusoma Biblia maneno madogo, small print siwezi.
He can't drive. He can't read Bible.
Okay. You believe in Jesus Christ?
Unamwamini Yesu?
Yes, I believe. Mwokozi wangu. Yeye ndio Bwana na Mwokozi wangu. Yeye ndio Bwana na Mwokozi wangu na wa familia wangu wote na uzao wangu wote.
Eh?
Yeye ndio Bwana, Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wangu na wa familia wangu wote. Sababu hao wamecage familia yangu yote.
From today, any power, any darkness power in you is going to be powerless.
Nguvu yoyote ambayo iko ndani yako inaenda kukosa nguvu.
Amen.
Na leo ndio itakuwa mwisho.
To be the end.
Amen.
Na utasoma sasa hivi na utadrive na utaona mbali.
You read, you drive and you see well.
Amen.
Say, oh Lord Jesus,
Oh Jesus.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
Oh Jesus, Lord Spirit.
come upon me, release me,
njoo juu yangu. Niweke huru.
Release me.
deliver me
Deliver me.
Nifungue kwa jina la
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
The mighty name of Jesus Christ.
It's a moment of deliverance, as healing, as that man is saying, you can hear invisible voices that speak to him that the snake should speak, and right now he's receiving deliverance.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ.
In the name of Jesus. Endelea kuitia damu ya Yesu. Endelea kupeleka damu ya Yesu kwenye madhabahu yoyote, kwenye eneo lako lolote ambapo kuna giza, kuna ushirikina, tuma damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu eneo lolote inaozuia mafanikio yako, inaozuia usipate watoto, chanzo cha umasikini, peleka damu ya Yesu, Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
You are free. Mighty.
Omba kwa bidii, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Eneo lolote ulikozaliwa, uko kijijini kwenu, ulikozaliwa, shule uliyosoma, ambao unaiota sana, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Walikounganisha nafsi yako, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye hiyo milima, peleka damu ya Yesu kwenye makaburi, peleka damu ya Yesu kwenye eneo la shamba, peleka damu ya Yesu.
Mighty.
Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, iliyobeba ukombozi, na peleka damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Who are you? Who are you? Who are you? We nani? We nani? We nani? We nani? Kazi yako nini? Kazi yako nini? We nani? Kazi yako nini?
What is your mission?
Kazi yako nini?
What is your mission?
Kazi yako ni nini? Kazi yako nini?
What is your mission?
Mighty name of Jesus Christ. Out.
It's deliverance in Jesus' name.
Thank you, Lord.
Endelea kutuma damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kila eneo, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Tuma hiyo damu ya Yesu iende, tuma hiyo damu ya Yesu iende, tuma hiyo damu ya Yesu iende mpaka siku uliyozaliwa.
Mighty name of Jesus Christ. Come on. Hey. Hey. Hey.
Tuma damu ya Yesu iende.
Watch it. Leave him. Leave him. Who are you? Leave him. Who are you? Stop. Stand up. Stand up. Who are you? Who are you? Leave him. Leave him. Who are you? Who are you? The mighty name of Jesus Christ. Come. Thank you, Lord. I set you free. Spirit of anger and setback. Setback a spirit. Stand up. Stand up. Roho ya hasira na setback.
Your spirit of anger and setback.
Eh?
Kweli, ni kweli kabisa. Ndio.
Roho ya hasira na
Ndio.
Spirit of anger.
setback.
Amina.
Kwa sababu unaota ndoto sana huko maisha yako ya nyuma.
Ndio.
Yes, hasira.
You live
Ndio.
Unaanza vinaharibika.
past life.
Unaanza kitu
Ni kweli.
Everything you start, it dies.
kila, yani hapa naongea umeanza vitu vingi lakini vinakufa.
You have started so many things and they are dying.
Vinaharibika.
You get destroyed.
Vinaharibika.
You get destroyed.
Unajaribu kupambana lakini watu unaweza ukawasaidia wenyewe wakaendelea.
You fight. You can help people and they progress.
Lakini wewe ukianza cha kwako hauendi popote.
When you start your own thing, you become stagnant.
Hauendi popote.
You can't progress.
Shida imeanzia kwenye mahusiano.
The problem began from a relationship.
Ndio.
Na mtu ambaye mmeachana alikwambia hutokaa uishi na mtu mwanamke
You separated from somebody.
Ndio.
wala ufanikiwe.
They told you never stay with a woman or
Ndio.
Na mpaka leo hata maisha yako ya ndoa hamna.
succeed.
Ndio.
Your marriage life is dead.
Kwa sababu kuna mwanamke ana machozi, alilaani maisha yako.
There's a woman who is weeping. She cursed your life.
Ndio.
Una mtoto?
You have a child.
Ndio. Ndio.
Mama yake yuko wapi?
Where's the mother?
Na mtoto yuko Simiyu kule Bariadi.
Mliachana.
Ndio.
Hamkuishi ila ulizaa naye na alikuwa anakupenda sana.
Ndio. Ndio.
Mtoto wa kiume.
The woman loved you.
Ndio, mtoto wa kiume anaitwa Gerald.
Wa kiume.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Some male child.
Huyo mtoto, huyo mama huyo, kwa sababu alikupenda na wewe ndio umeanza kuwa mwanaume wake wa kwanza.
That woman loved you.
Ndio.
You are the first man.
Sasa ametamka vitu ambavyo ndio vinatesa leo maisha yako.
She pronounced curse.
Hakuna kokote utaenda ukafanikiwa. Ila
No, you go and succeed.
Ndio.
kuanzia leo hukumu ni ya Bwana. Ipo damu ya Yesu.
From today, a judgment is of the Lord.
Simama juu.
Na.
Na kuanzia leo maisha yako yatakuwa baraka.
Begin today. Your life will be a blessing.
Mtafute hata kama mnalea mtoto, hata kama hutaishi naye.
And if you won't
Amina.
Mwambie tu naomba mimi nimeokoka, tusameane, hudumia mtoto, nitahudumia mtoto, alafu utashangaa.
live with them, I'm born again. Let's forgive each other. I'll minister the child.
Kuanzia leo, cha kwanza document iliyo nayo ninaifungua.
Amina. Ndio. Amina.
I open the document that you have.
Chers visiteurs du monde entier, il faut toujours voir comment les gens sont en train
Leta document yako. Kimbia.
Bring your documents.
de guérir ici.
Mimi nimeionaje?
Et cet homme est pris toujours a prié, commencé de prier pour lui.
Kimbia, leta document yako.
Bring your documents.
Il y avait des communications pour lui.
Mimi nimeenda kwenye begi lake.
Et l'homme de Dieu va prier pour lui.
Did I go to the back?
Nimeenda kwenye begi lake. Na leta document yako. Yes.
It's a word of prophecy.
University of Dar es Salaam. Una uwezo mkubwa sana.
You have a very big ability.
Amina.
University of Dar es Salaam.
Il faut toujours regarder comment la situation se passe ici. L'homme de Dieu est en train de guérir des sortes de gens ici.
Ufaulu ni mkubwa.
Amina.
Et l'homme qui a perdu tout sa diplôme d'État.
GPA kubwa.
Mais pour le moment,
Lakini no job. Kila unakoenda hamna kitu.
Amina. Amina. Ndio, ni kweli kabisa.
You never get employed.
Shika msomi.
Umesoma nini?
Hiki hapa ni university certificate, ile pale ni transcript. Hii hapa ni cheti changu cha university. Kilipotea lakini nikapiga tu copy nikasema je navyo.
Kingine omba sana kupoteza vitu.
You lose things so much. Pray about it.
Kuna watu hawachezewi, ukizaa naye utamuoa. Yule amekaaje? Kuanzia leo.
Receive your deliverance.
Uchawi, jina la Yesu Kristo. Amen. Mwache hapo.
L'autre là sont des étudiants aussi.
Set you free.
Comme vous regardez,
Usikae kimya, endelea kujiombea mtazamaji wa Haleluya TV, endelea kujiungamanisha na maombi.
Mighty name of Jesus Christ.
Mtu wa Mungu Nabii Rolinga akiendelea kupita na
Mighty name of Jesus Christ. Who are you?
Asante Yesu,
kuendelea
Who
asante Yesu.
kuombea
are you?
Asante Yesu, asante Yesu.
Endelea kujiombea, usikae kimya. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa ikiendelea kutenda kazi kwa mtu mmoja mmoja. Pengine unapitia changamoto kama anayopitia dada huyu, mwambie Mungu usiniache.
Kazi yako nini? Kazi yako nini? Mighty name of Jesus Christ. Kila roho za uganga na uchawi kwa huyo bibi.
Spirit of divination.
Out! Set you free.
Endelea kujiombea mtazamaji wa Haleluya TV. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa ikiendelea kutenda kazi kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Mighty name of Jesus Christ. Die! Die! Who are you? Who are you?
Haijalishi unapitia nini, endelea kuamini kwamba Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Who are you? Who are you?
Endelea kuamini kwamba Mungu anakwenda kubadilisha kila changamoto ambayo umekuwa ukiipitia kwa muda mrefu.
Eh? Sumu kwenye nini? Umeweka sumu kwenye nini?
Siku ya leo Mungu anakwenda kubadilisha.
Eh? Kwenye ini na kwenye figo.
Endelea kuona nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Kwa nini? Kwa nini umeweka sumu? Eh?
Siwezi.
Na huyu umemtoa wapi?
Siwezi.
Eh? Na huyu ametokea wapi?
Siwezi. Siwezi sisi.
Wewe weka kule.
Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Eh?
Fanikiwi.
Nyie ni nani? Nyie ni nani? Eh?
Mtu wa Mungu Nabii,
Huyu ametokea wapi?
mtu wa Mungu Nabii, dada huyu ni ndugu yake la huyu hapa ambaye ulikuwa unamwombea.
Fanikiwi.
Yupi?
Huyu hapa.
Fanikiwi.
Baada ya kumwona ndugu yake amedondoka, na yeye akaanza kupiga kelele.
Huyu aliyekuwa anaombewa ni ndugu na huyu.
Ndio. Ndio.
Huyu alikuwa wapi?
Huyu alikuwa amekaa kule.
Ah, walete. Kaa kwanza, kaa uone hapa sasa. Operation. Naona kaa kwenye kiti. Usipoomba yanakuja kwako. Pepo alipomtoka mtu alitafuta sehemu ya kwenda.
When demon left, look for a place to go.
Sawa eh? Sasa wewe kaa kama umekaa kama kwenye jengo la bunge. Njoo. Leta na huyo ndugu yake. Nyie kazi yenu ni
Bring the relative as well. What's your mission?
huyu ndo alikuwa kwenye prayer line. Aliyekuwa kwenye prayer line ni huyu. Eh? Na huyu alikuwa wapi? Alikuwa hapa. Kwa hiyo huyu alipoombewa akafunguka na huyu akalipuka huko. Kuna hali, hawa ni shida ya hali ya kiroho walikozaliwa. Na huyu anataja ni bibi yake mapepo ya urithi.
Inheritance demons.
Kazi yako mnasemaje?
Tarehe moja ndoa yake inakufa.
Eh? Eh?
Tarehe moja, tarehe moja.
Okay. Sasa hivi sio swala la kuwa smart tena.
Mahakamani huyu
Hii ni vita sasa.
anaachika, unasema huyu lazima aachike, lazima aachike, lazima aachike She must be divorced.
Nasema aachike kwenye nini?
Kwenye ndoa yake.
Kwenye ndoa yake.
Achike, tarehe moja achike.
Kwa nini?
Kwa nini waolewe?
Tarehe 1 lazima aachike.
Hawa waolewi.
Hawa waolewi. Kwa nini
They should not get married.
Wana nyota, wana nyota mafanikio, wana nyota.
tarehe 1 lazima aachike? Na nyewe washirika mnasemaje?
On first, she must be divorced.
Aachike.
Should she divorced?
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu alitoka kujiandikisha wiki iliyopita na tarehe 1 na kesi iko mahakamani ya taraka na mume wake.
Okay. Eleza.
Tarehe 1 ndipo atakapokuwa kuna kesi mahakamani ya kuachana na mume wake.
Kuna kesi mahakamani.
Ndiyo. Ndiyo.
It's a court case on 1st of December.
Leta huu mkono.
il faut toujours voir comment Dieu est en train de faire des choses ici.
Haya, waachie.
Comme tu regardes Alléluia TV.
Waachie. Mighty name of Jesus Christ.
Celui qui a des démons qui sont dans sa vie. Et j'espère que Dieu va les bénir pour les moments.
Set you free.
Et chacun de lui aura une bonne vie. Il faut toujours voir comment l'homme de Dieu est en train de tirer des gens comme ça.
Thank you, Lord.
Et tous ces effets se passent ici.
Sasa hivi. Mighty name of Jesus Christ.
Il faut toujours se communiquer avec des prières.
Umeweka nini?
Usikae kimya, endelea kuombea mtazamaji wa Haleluya TV.
Thank you, Lord.
Endelea kuona nguvu ya Mungu inavyotenda kazi mahali hapa. Endelea kujiungamanisha na ibada hii, kwani Mungu yuko mahali hapa akiendelea kuhudumia.
Who are you? We nani?
Umbali sio kikwazo cha wewe kuto kupokea muujiza wako.
We nani?
Amini tu, Mungu anakwenda kufungua maisha yako.
Eh? Amimu, kazi yako nini?
Nimempa maji ya maiti.
Umempa maji ya maiti? Umempaje maji ya maiti?
You have given corpse water
Kwenye nini? Kwenye ndoto.
in the dream.
Lini?
When?
Na nyewe huyu mtoto umempeleka, umeshika nini? Wewe achia huyu mtoto.
The demon says it has given corpse water.
Unataka nini? Operation. Kazi yako nini? Kazi yako nini?
What's your mission?
Kazi yako nini?
What's your mission?
Moto! Shira Yesu. Toa hayo maji, sumu hizo ulizoweka. Kalisha hapo.
As the demon says, they have given her corpse water in the dream, and she's receiving deliverance in the name of Jesus.
Wewe umefanyaje? Kwenye tumbo umeweka nini?
Continue to connect the power of deliverance and the anointing that is happening in this place.
Msimamishe. Sema hali ya kiroho ya mahali napoishi.
Remember, spiritual condition of where you live.
Wewe umeweka nini kwenye hii tumbo?
What have you put in the stomach?
Kwa nini hutaki ajifungue?
Why don't you want her to deliver?
Kwa nini hutaki ajifungue?
Tunamtaka
Mnamtaka mtoto, na wewe toa sumu zote.
mtoto wetu. Nyie ndo mnatunyima,
You want the child.
Na wanyima mtoto, na wewe toa sumu zote.
kila siku mnatuzuia
Na wazuia kufanyaje?
The demons,
kumchukua mtoto wetu.
Mtoto wenu mweke hapo atoe hizo sumu. Mweke. Na mnazuia mtoto wenu asifanyeje? Achia huyu mtoto. Na kuvunja miguu yako.
let the child go.
Na kata mikono iliyoshikilia mtoto.
I break your legs. I cut the hands holding the child.
Na kata mikono iliyoshikilia mtoto.
I cut the hands holding the child.
Na kata kizuizi.
I cut every obstacle.
Be broken in the mighty name of Jesus. Vunjika.
Be broken.
Mkalishe kwenye kiti.
Make her sit.
Il faut toujours regarder comment la femme n'avait pas la possibilité de bien s'asseoir. Mais après avoir commencé à prier, lui, l'homme de Dieu a toujours dit de recommander de s'asseoir pour sa chaise. En plus de ça, c'est toujours la guérison qui continue.
Kuanzia leo
From today,
Et Dieu va le mettre fi pour le moment.
huyo mtoto afunguke.
let that child be free.
Huyo mtoto afunguke na mtoto
Il faut toujours se connecter
Let the child be
azaliwe.
avec des prières.
free and be born.
Ayachia mtoto wake.
Il faut voir comment
Let the child go.
Achia mtoto wake.
les miracles se font ici.
Let the child.
Achia mtoto aanze kucheza.
Parce que les miracles,
Nageuza huyo mtoto sasa.
I turn the child
il y a toujours des miracles.
Namgeuza azaliwe bila operation.
to be born without operation.
Hatazaliwa kwa kisu.
She won't be born with operation.
Hatazaliwa kwa kisu. Mtoto geuka.
Turn.
Geuka.
Turn.
Natoa kila shida, mateso.
I remove every complication.
Hiyo roho iliyosema hatopata uchungu.
That's be said that she won't have pain.
Huyo mtoto ageuke kwenye tumbo lake.
Let the child turn.
Ageuke, akae kwenye njia ya kutoka nje.
Let the child turn unto the right way of coming out.
Huyu mtoto nabadilisha. Sikia sauti ya Mungu kwa jina la Yesu.
Hear the voice of God in Jesus' name.
Mtoto huyo ageuke, aanze kucheza, mimba icheze. Mtoto akae kwenye njia ya kutokea. Siku zake za kujifungua zitakapofika atoke.
Let the child be delivered safely.
Atoke. Atoke. Naamuru uchungu wa mtoto kuzaliwa.
Let the child be delivered safely.
Naamuru njia ya uzazi ifunguke. Mtoto ageuke.
Let the womb open and the child turn.
Waliosema amekalia mgongo, ageuke.
The child should to turn, to stay on the way.
Ageuke, akae kwenye njia. Yes. Achia mtoto huyu.
Let the child go.
Achia mtoto huyu.
Let the embryo go.
Ninaweka uchungu
I put in pain.
na mtoto hatakufa.
And the child won't die.
Unasikia nini kwenye tumbo lako?
What do you feel in your stomach?
Huku kunauma.
Huko kunauma. Hospitali walikwambiaje?
What the hospital say?
Waliniambia Ijumaa ujauzito unatimiza miezi 10, wanaenda kunianzishia uchungu kama bado haujauma.
Na kukupa. Sasa hicho unachokisikia, mtoto ameshabadilika na utajifungua bila mateso.
You're delivered safely.
Elle n'avait pas la possibilité de bien s'assembler, mais il a commencé à prier toujours l'homme de Dieu.
Mighty name of Jesus Christ.
Il a commencé à prier et l'autel va toujours se connecter avec lui.
Mighty name of Jesus Christ.
Quand vous regardez sur Haleluya TV, il faut toujours se connecter avec des prières. Tout sera bien ici.
Mateso ya figo, haraka. Achia maisha yako.
Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi uko kwenye mateso kiasi gani, nguvu ya Mungu iko mahali hapa ikiendelea kutenda kazi kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Achia maisha yako. Achia maisha yako. Moto kwa jina la Yesu. Haraka.
Endelea kujiungamanisha na maombi haya, endelea kumwambia Mungu aendelee kukuvusha kwenye ile changamoto ambayo umekuwa ukiipitia.
Wewe unataka kumuua kwa njia ya figo.
Haijalishi ni kwa muda gani, Mungu atakwenda kuyafungua maisha yako.
Unataka kumuua kwa njia ya figo. Hata kufa huyo. Kuanzia sasa na kupiga jina la Yesu. Chia! Sirudi tena.
La distance n'est pas la cause de te faire traîner, de ne pas voir les miracles.
Thank you Lord.
Partout là où tu es, c'est que des guérisons qui continuent ici. Je vous en prie de se connecter avec des prières partout là où tu es.
Thank you Lord. Come here.
Il faut qu'il n'est pas empêché de ce qui vient se passer ici.
Let Who are you?
J'espère que Dieu va te dire et te donner une bonne vie.
Wewe nani?
Tu auras une vie agréable aujourd'hui.
Kwa nini unamtesa huyu kijana? Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Continuez toujours à prier parce que c'est là que la guérison qui continue ici.
Toa kila chapa ulizoweka. Kila unakotaka kumharibu. Haraka! Moto! Jina la Yesu.
Quand vous regardez cet homme
Moto! Moto! Toa kila chapa. Haraka.
Il y a des démons qui sont entrés dans lui.
Kwa nini unatesa maisha yako? Come out!
Watch deliverance in the name of
Come out!
C'est toujours la
Jesus.
Come out!
même.
Haraka.
C'est toujours qu'il a pour lui, comme vous voyez là, cet homme a beaucoup de démons dans lui.
Haraka. Haraka. You are powerless.
Et on est en train d'attaquer.
I paralyze you in the name of Jesus Christ.
Il va attaquer. Et il est toujours free.
Thank you, Lord.
Il faut toujours continuer de voir ce qu'il y a dans lui. Et ce qui se passe.
Mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord.
Mahali hapa nguvu ya Mungu bado inaendelea kutenda kazi kupitia mtu wa Mungu Nabii ssrolinga.
Mighty name of Jesus Christ.
Usikae kimya, endelea kujiombea, jiungamanishe na maombi haya, kwani Mungu anakwenda kuyafungua maisha yako.
Thank you, Lord.
Haijalishi uko umbali wa kiasi gani, lakini nguvu ya Mungu inayotembea kwenye madhabahu takatifu ya Omega inakwenda kutenda kazi kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga.
Mighty name of Jesus Christ. Haraka. Kila roho inayotesa. Haraka, achia huyu kijana. Achia huyu kijana haraka. Mighty name of Jesus Christ.
La distance n'est pas la cause de manquer tout ce qui va se passer ici.
Please.
Il va se connecter toujours avec des prières parce que l'homme de Dieu est en train de guérir les gens ici.
Thank you, Lord.
Endelea kuomba.
Et tout ce qui se passe ici, c'est parce que il y a des hommes qui manquent de coach pour ça.
Unaona huyu mama?
Il y a la possibilité de guérir votre vie et tu seras reine et tu seras roi, tu seras le président ici au monde si tu crois en Jésus-Christ.
Mama, Mungu anakuweka huru kuanzia sasa.
Et Jésus-Christ est le sauveur de tout.
Pigie Yesu makofi mengi.
C'est tout qu'il y a comme Jésus-Christ. On arrive à la fin de notre compte, il faut toujours continuer à prier. Merci à tous.
Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi.